And execution ndio nimeona hapo.
Na mtazamaji, tunapoelekea kufunga mwaka wa 2018, wapo Wakenya ambao hawana cha kufurahia baada ya makazi yao kubomolewa kwenye mizozo ya miliki ya ploti za hapa na pale jijini Nairobi. Mwaka huu tumeweza kushuhudia ubomoaji wa majumba kadhaa, kisa cha hivi majuzi kikiwa ni ubomoaji katika mtaa wa Nyamavila. Ni taarifa hiyo na Shadrack Miti itakayotufungulia mahojiano yetu na katibu wa maslahi ya wapangaji wa wenye nyumba Ephraim Murigo ambaye tayari yuko nami studioni.
Mbio, vitoza machozi na majibizano baina ya viongozi, raia na maafisa wa usalama ni baadhi tu ya matukio yaliyoshuhudiwa kwenye kuhamishwa kwa watu na ubomoaji wa nyumba kwenye ardhi yenye utata iliyoko eneo la Nyamavila mtaani Kayole. OCPD wa Kayole Joseph Gishangi anasema jukumu la polisi lilikuwa moja tu.
We are enforcing a court order whereby the court has directed that an eviction be carried out from the occupants of the houses within this plot. The court has also directed that any structure within the plot be removed.
Awali mbunge wa Embakasi Central Benson Gathiru alijikuta pabaya jaribio lake kutaka kuzuia ubomoaji wa akitaka ithibati ya notisi na agizo la mahakama lilipoisha kukamatwa kwake. Upo utata kuhusu umiliki wa shamba hili lenye ukubwa wa ekari 20. Hata polisi wenyewe wanakiri kutomfahamu mmiliki halali licha ya kusimamia ubomoaji.
That one I cannot tell because the order is directed to the auctioneers.
Kama PC ndiye kama Moi ndiye alipatiana hii shamba na akapatia madelegates na ikakatakatwa na hawa watu wako mpaka na allotment letter ya formalization of informal settlements, and then today mtu anakuja na karatasi ambayo mtu alikuwa ameenda kutafuta Rivaroli na akafungwa akimuuzia.
No, we were not given any notice. We were not given anything. In fact, people were going to work in the morning and they met a huge number of police telling them, "Nyinyi mnaenda wapi? Hizi nyumba zinaenda chini yote." Those are the notices we got.
Ombi la baadhi ya viongozi kutaka kaunti ya Nairobi kumtaka OCPD asitishe kwa muda ubomoaji ili kutoa fursa ya waathiriwa kuhama lilikataliwa.
New owner who's saying he owns 20 acres of this land and has displaced all the houses in this area. All I'm saying, can you stop the demolition today? Just stop it. Give it a 7 day. Joseph, stop it for 7 days.
And requesting them to give tenants time to remove their things is when they can continue the demolition. They cannot demolish and people are staying in their houses.
Mnamo mwaka 2015 Rais Uhuru Kenyatta, labda kwa kuhofia athari za mzozo wa ardhi hii, aliagiza asasi zote kuhakikisha kwamba mzozo umetatuliwa kwa njia mwafaka na ifaayo.
Licha ya umiliki wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 20 kukumbwa na utata, polisi wanasema mahakama imeamuru kwamba kila mjengo ulioko kwenye ardhi hii ubomolewe na kila anayeishi hapa ahamishwe. Shadrack Miti, KTN News, Kayole, Nairobi.
Na mtazamaji, kutokana na taarifa hiyo ambayo Shadrack Miti ameweza kupatia, kulingana na ubomozi ambao uliweza kuendelea katika maeneo ya Nyamavila, eneo la Komarock, ni swala ambalo tuko katika shamra shamra za Krismasi, shamra shamra za sherehe za mwaka mpya, lakini tayari kuna watu ambao wamejipata katika masaibu, na ni masaibu ya ubomozi wa nyumba ambao ni makazi yao, makazi pamoja na familia, sehemu za kujipatia ni kama kitega uchumi katika maisha yao. Na hii leo tunaweza kuzungumzia makazi ya watu wa humu nchini, na studioni nipo naye Bwana Ephraim Mirigo. Karibu tena sana.
Asante Frida, asante, asante.
Unajisikia vipi katika sherehe za Krismasi?
Tuseme tuko sawa. Muda wa Christmas umekwisha. Sasa tunangojea mwaka mpya, na ningependa kusema kwa wale watu wanafanya KTN ama Standard kwa jumla, wajienjoy mwaka mpya ambao uko karibu sana kufika.
Naam. Naam.
Tunasema ni asante kufika hapa.
Naam, shukran. Hapo awali uliweza kunijuza kuwa jina lako Mirigo kwa Kiembu inamaanisha gogo zito kabisa, na pia nafasi ambayo uko nayo ya kuwa mwenyekiti wa shirika la Urban Landlords and Tenants Association si nafasi ndogo, ni nafasi kubwa.
Yes.
Kwa niaba ya mtazamaji, labda unaweza tueleza kuhusiana na nafasi hiyo?
Samahani, mimi sio mwenyekiti, mimi ni katibu mkuu.
Naam. Katibu mkuu, naam.
Tuko na mwenyekiti ambaye anaitwa former PS Rachel Aruga. Yeye ndio mwenyekiti wa shirika la ULTAC ama Urban Landlords and Tenants Association of Kenya. Ni shirika ambalo linashughulikia masuala kama ile ambayo umesema, swala la upomoaji wa mahali, mahali unaenda kuishi, mahali unaishi, mahali watoto wako wako, mahali umeamka asubuhi unaenda kazini, ukifika jioni Frida, unakuta kwa uamuzi wa mtu fulani, uamuzi ambao unatekelezwa tu bila sababu ya kutosha, mtu alikuja akapomoa ile mahali.
Naam. Naam. Naam.
Na tumesema kama shirika kwamba itakuwa ni jambo sio la maana hata kidogo kupomoa mahali watu wanaishi bila notice ambayo inafaa.
Naam.
Tumesema tena kama ni lazima upomoe, ni muhimu. I don't think kuna jambo fulani ambayo itakuzuia wewe kama serikali ama wewe kama county government kuarifu ambao tenants wanaishi kule ndani, waambie tafadhali, in 100 days, in 90 days hii nyumba tutapomoa, ndio watu wapate kujipanga.
Naam. Naam.
Tumeshindwa sababu yenyewe ambayo inafanya serikali iamue kupomoa manyumba hali wanajaribu kujenga manyumba.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa shirika lenu ni la kutetea wananchi. Na labda lile swali ambalo tumeweza kuuliza katika mtandao wetu wa Twitter kuwa mchakato wa ununuzi na uuzaji wa ploti jijini utaaminikaje ikiwa wahusika wanajikuta katika njia panda? Unaweza lizungumzia vipi?
Tunasema hivi Frida, kama wewe uko na nafasi, Mungu amekupea hela ambazo unaweza kununua nyumba ama unaweza kununua shamba ama unataka kujenga chochote, ile haraka haraka lazima uachane naye.
Naam.
Lazima ujimundu, ufanye polepole, ufuate zile taratibu ambazo zinahitajika, na ikiwezekana hata upate barua kusema kwamba ile shamba ni shamba halali na hakuna mtu atakuja kupomolea baadaye.
Naam. Naam.
So ni mzuri uchukue muda wako na muda wa kutosha upate kuidhirisha kwamba ile shamba ambayo unataka kununua ama ile nyumba ambayo ungependa kununua iko kwa pahali halali.
Naam.
Ni mzuri
Lakini kuna wengine, naam, kuna wengine ambao wamechukua muda, wameishi mpaka miaka 10, miaka 20. Kama tukiangazia hili swala la Nyamavila, kuna watu ambao wamekuwa hapo tangu jadi, lakini sasa ubomozi umeingia na tayari hofu ishaanza kuingia. Labda nikuulize tu, hii ni hali imekuwa ni hali ya uwekezaji ya ukweli ama ni swala tu la kubahatisha? Kwa sababu kwa sasa tunapoangazia ishakuwa ni mchezo wa pata potea, watu washaanza kuogopa bwana. Sijui kama unakubaliana nayo.
nakwambia, unasema kweli, kwa sababu this city, tuseme Nairobi wacha Mombasa, kuna wakati ilikuwa ni rahisi sana kupata title deed na ilikuwa hakuna plans at all.
Naam.
Ulikuwa unachukua hela zako kidogo, unatembea pale Earth House na siku tatu we uko na kila kitu.
Naam. Naam.
Upate nafasi ya kuangalia kwamba ile mahali ambayo wewe unaenda kuchukua ni mahali ambayo imetoka wapi. So nafikiri haraka zetu zile kama wana Kenya tunakimbilia ni zile haraka zenyewe ambaye baadaye kidogo tunapata kujuta juu yake.
Kwa hivyo kosa ni la Mkenya kukimbilia.
So kosa ni la mwenyewe Mkenya kukosa kutafuta nafasi halali, uangalie vizuri.
Naam.
Hata tukisema mambo kama ya kwenda kukaa kwa nyumba ya mtu ni mzuri. Leo ukienda kwa tenants wengine hata wajui landlord ni nani, wanasema landlord ni yule mama, wanamwita Mama Karo, wanamuita Mama Wambui, wanamuita chochote, kwa sababu hawakupata nafasi kutafuta yule landlord ambaye wanataka kuishi kwao.
Naam.
So inakuwa ni haraka ambaye baadaye haitakusaidia.
Na hili
So tunaomba kama unataka kununua shamba, chukua muda wa kutosha, dhihirisha kwamba ile mahali unataka kununua ni mahali ambaye inakufaa.
Naam.
Otherwise ndio hiyo naye serikali ikishagundua kwamba umejenga nyumba mzuri na iko mahali ambao wataki, watakuja wakupomolee bila notice yoyote, na hiyo tunasema sio mzuri hata kidogo.
Hapa kidogo labda tunaweza kuuliza swali, kwa sababu unaona kuwa kilio cha Wakenya wengi katika ile harakati ya ubomozi, wanasema kuwa hakuna ilani yoyote ambayo tulipata, ama kitambo waliweza kupatiwa barua wakapatiwa, wakaambiwa kuwa sawa, mnaweza jenga hapa, hii ardhi iko sawa, mnaweza jenga, lakini baadaye tunaona kuwa kizungumkuti kinaingia pale ambapo Mkenya hali hiyo inazidi kubadilishwa. Sasa kuna hao watu ambao wanabomoa bila ilani ya mahakama, tutaisemea vipi?
Wacha mahakama hata kumwambia tenant mwenyewe ama mwenye anaishi kwamba hapa mahali mnaishi hapana mahali halali, kusema hiyo peke yake inawashinda.
Naam.
Sengine serikali inaogopa kwamba tukipatia hawa Irani ama tukiwapea notice watakimbia kotini, na ukipatia mtu ruhusa kwenda kotini, hiyo inakuwa jambo la maana. So chochote kinafanyika leo, tunasema mwanzo chukua ni nani alichora ile nyumba, chukua mwenye nyumba, chukua mwenye kujenga, peleka hao kotini, funga.
Naam. Naam.
Ukishamalizana na wale watu ambao walitenda ile kitendo, basi sasa rudi kwa wale wanaishi ndani ya ile nyumba, waambie tafadhali, mwenye kujenga nyumba tumemfunga, mwenye kununua hii ardhi tumemfunga, mwenye kuplan tumemfunga. Kisha ieleweke kwamba ile mtu ambaye unateza sio yule mtu ambaye anaishi pale na kujenga, uteze mwenye kufanya ile kosa. Hiyo ndio tunaomba serikali ifanye, na sisi tunafikiria kwamba kama serikali wakiona ni mzuri wapomoe, ni lazima, na hii tunafikiri hatuombi, tuna serikali lazima upatie wale watu wanaishi ndani.
Naam.
Saa ingine utakuta mtu alipewa hiyo notice one year ago, akapuuza pia. Umekaa another one year, ulipewa ilani pia ukasema you don't care. Pia ile kutokujali, either ni wale watu wanaishi ama ni wale watu wanapomoa, ile ni kosa ambayo tunafutia kila siku.
Na kwa nini watu hawajali? Ni swala ambalo kuna kizungumkuti hapa ambayo hakieleweki vizuri.
Siwezi kusema ni kila mtu duniani, lakini Mkenya wa kawaida ni ile mtu ambaye anasema today I'm safe, tomorrow I'm safe, watakuta kwamba they don't care.
Naam.
Na mimi nawaomba kila siku, anytime I get an opportunity, naambia Wakenya, tafadhali ukipata kijaratasi kamekuja kwako, either karatasi imetoka kwa landlord, either karatasi imetoka kwa chief, either karatasi imetoka wapi, ni mzuri uishughulikie, ndio kwamba usipate nafasi wewe kwako kunapomolewa na hali au na nini. Kitu ingine juu ya hiyo upomoaji, Frida, unakumbuka kuna wakati manyumba iliporomoka Huruma, watu wakakufa,
Naam. Huruma. Nilikuwa naelekea hapo kwa sababu ya nyumba hafifu hazijajengwa vizuri.
tukakuja wengine walipomokewa Makongeni, tukasikia watu watapelekwa kotini. Today is 5-6 years.
Hakuna chochote.
So ile hali ya kusema the government shall, the government will, the government shall, the government, na baada ya miaka 5 au tuambie ile mwenye nyumba alikuwa Huruma ambaye alijenga nyumba vibaya, nyumba ambaye ilipomoka, nyumba ambaye iliua watu, kesi yake ilifika wapi?
Naam. Naam.
Sasa ile mambo imesahaulika, hakuna mtu anaongea juu yake, hakuna mtu anafanya chochote. Juzi walichukua chokaa kutoka kwa NCA, National Construction Authority, wakaenda wakimark, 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 tukaambiwa nyumba 3,000. Mpaka leo hiyo story si imeisha.
Na kama nyinyi kama shirika la watetezi wa Wakenya mnafanya nini kuhusiana na swala hili?
Kama shirika ile kitu tunafaa, you hold case by case.
Okay.
Ukipata nyumba moja ambaye iliwekwa X, na tumepeleka zingine kotini, ukipata nyumba imewekwa X, ile nyumba ilifaa ipomolewe kwa sababu nyumba ingine imekatika kutoka juu mpaka chini, na wananchi bado wanaishi kule ndani.
Naam.
Na NCA walikuja wakaweka chokaa wakasema hii nyumba tutapomoa, na hii ni mwaka wa 3.
Hakuna lolote limetendeka.
Nothing. So you fail to see the seriousness of the people who are managing our affairs, the seriousness of people who are doing things. Kwa sababu hao hawajali, wanaamka tu kwa ofisi yao kia kifahari, kubwa kubwa, wanafanya leo kesho, kisha mambo inakwisha.
Kwa hivyo nakubaliana na mimi kuwa kuna nyumba ambazo zimejengwa katika nyumba ambazo zinabomolewa kwa sababu ya mzozo. Hilo liko. Lakini pia nakubaliana na mimi kuwa nyumba ambazo hazijajengwa vizuri ziweze kubomolewa.
Nakubaliana na wewe 100 kwa 200 kwamba wewe ukipata nafasi ya kujenga, kwa sababu sio kila mtu anajenga, ukipata nafasi ya kujenga, tafadhali naomba ufuate utaratibu, kwa sababu ukikosa kufuata utaratibu, siku moja asubuhi moja utajikuta taabani.
Naam. Kwa manufaa ya naam.
So ni kweli watu wengine wanaamka, mwingine pale Donholm aliamka akajenga ghorofa 11, hakuna lift, hakuna maji kutoka fourth floor. Ile nyumba mpaka leo iko pale. Tumesema, tumewaambia. So point ni kwamba kama ukijenga nyumba vibaya, expect some repercussions one day. And that's why we are working for an initiative we are calling Urban Development and Services. Urban Development and Services, which is a new campaign coming and being geared by my association, is geared towards proper planning.
Naam.
It is true, it's too late to replan Nairobi. For Nairobi to be a city that you'd call a city, Frida, you really need to do some kibarua, kibarua that you may not be able to do.
Naam.
Just look at the county government telling people washuke Muthurwa.
Naam.
Wenyewe hawajaenda Muthurwa wakaona Muthurwa iko namna gani.
Watembee.
Look at Kenyans leaving matatus towards the city center.
Naam.
Look at them in the morning, kukinyesha. Utafikiria wametoka shambani. So when you talk about planning a city, with the hope of kujenga mji ambao utafurahisha Wakenya na utafurahisha wananchi wengi, then itatubidi tufanye kazi mingi.
Naam.
So kama chama tunasema we need to replan our cities, make our cities clean, very, very clean.
Naam.
We need to be happy about our cities, ndio tuishi kujali kama mambo mengi.
Kwa sababu hapo kwa kujipanga vizuri, kuna huu mradi ambao ulikuwa umetolewa, ulikuwa umependekezwa kitambo kuwa nyumba ziweze kubomolewa ili Nairobi iweze kutengenezwa vizuri, lakini unaonekana kuwa ule mradi haukumfaidi mwananchi wa chini, ulimfaidi tu labda ule mwananchi ambao anapata kipato cha wastani peke yake.
Kujipanga.
Sasa mipangilio kama hii, kwa sababu unaona kuwa inamdhalilisha ule mwananchi wa chini, na ni ule ule mwananchi ambao aliweza kumchagua kiongozi ambao anakuja anabadilisha mambo.
Tuko pamoja.
Mipango ichukuliwe vipi haswa?
Tuko pamoja. Kama unaenda Nairobi na unakuta umepotea, unaelekea Mombasa, itakubidi usimame mahali, uliza mtu, je, where is Nairobi?
Naam.
Upate kuelekeshwa kwamba, oh, this is Nairobi, this way is to Mombasa. So wale walijipanga, tulijipanga wakati wa zamani, na kuna wakati tulikuwa tunaita Nairobi the green city in the sun.
Yeah.
Kwa kweli wakati ule mji wa Nairobi, mji wa Mombasa, hii ilikuwa miji afadhali safi.
Mambo yameharibika.
Leo Nairobi ni Nairobi. The Nairobi we are talking about, Frida, if you give me a second.
Naam.
Look at Nairobi from Muthurwa. Ile Muthurwa ambayo tunasema watu washuke.
Naam.
Angalia Muthurwa, kutoka Muthurwa kwenda hadi Muthurwa is only 300 meters from Treasury.
Kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda, kuna swala ambao watazamaji wanasema tulizungumzie. Nyumba zimebomolewa Nyamavila, msimu wa Krismasi ndio umeisha, lakini Januari inaingia. Januari kuna mambo ya shule, karo za shule na pia mifuko imeweza kutoboka kwa sababu ya hizi sherehe. Watu ambao wameweza kuathirika wafanyiwe nini? Ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa?
Ni kazi ya serikali wakipomolea mtu nyumba ambayo si halali, ni kazi yao kurudisha nafasi ya mtu binafsi.
Naam. Naam.
Naomba wale watu wamepomolewa nyumba, kama wale watu walipomolewa Machakos, Frida, serikali ikasema nyumba zijengwe.
Naam.
Mpaka leo ukipita Machakos unajionea.
Naam.
Mtu alipoteza biashara, mtu alipoteza kila kitu na maisha ya mwenyewe mpaka iendelee.
Kwa hivyo umeirusha kuwa ni kazi ya serikali.
So tunaomba nani mwingine atajenga, nani mwingine anapomoa.
Shukran sana Bwana Ephraim, hatuna muda. Mwelekezi wangu ananijuza kuwa hatuna muda kwa sasa, lakini shukran kwa kuungana nasi na tumeweza kusikia kauli yako kuwa serikali iweze kuchukua ustan ama iweze kuchukua ule mwelekeo wa kufanya kuwa wananchi wote wa Kenya na makazi yao yako sawa. Na vile vile pia mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa katibu mkuu amesema kuwa tusikuwe tu na makusudi, usiende kuingia katika nyumba bila kujua ule mwelekeo.